The title of our sermon today, it is the sermon of the last year, last Sunday of the year 2025. Sermon of the last Sunday of the year 2025. Sermon of the last Sunday of the year 2020, 2025. Hiyo ni kumaanisha ni kama sijapeana title, lakini ni mahubiri ya mwisho ya mwaka huu. Praise God. As we plan to close this year, it is good you understand it is only the hand of God imepigania maisha yako. Ni mkono wa Mungu umekupigania, ni Mungu ambaye amekushindania, ndiposa umeweza kufika katika mwisho wa mwaka huu. Praise God. Imagine wakati tuliingia 2025, kuna wengine walikufa na wakazikwa na wakasahaulika. Kuna wengine wamekuwa na magonjwa, wamekuwa wakitoka hospitali moja hadi ingine. Wengine wamekuwa na madawa kwa mfuko, wakibadilisha madawa haya, wakijaribu kunywa kumeza mengine, ndio at least wapate matibabu. Wengine wameingia theater wakachinjwe. Praise God. Hata wengine wakati na muda huu tunaongea wamelazwa wamelala mahospitalini, ama wengine wamelala nyumbani wakiwa na machungu ya mwili huu. But because you are sitting there, listen to me, without any disease, we have got all the reasons to say, to tell God, thank you. Praise God. If kuna kitu tunafaa kupresent before the Lord today, it is the gratitude of our heart because He has done it for us. We are as a result of His grace and mercies. We are the way we are kwa sababu ametuvumilia hata wakati tulifanya dhambi, hakutuadhibu kutokana na uovu wetu, lakini alitusamehe. Praise God. Kama zile dhambi ulizozifanya zilikuwa zihesabiwe zikuhukumu, haungeweza kuishi. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Point number one, on title, then I give small subtitles. We are going to close the year with God, no matter what. If He has enabled us to come to this far, we are going to close the year 2025 with Him. Hatutamuacha kwa sababu yeye ni mwaminifu kwetu. Hatutamuacha kwa sababu yeye ametupea chochote ambacho tumekuwa tukikihitaji. Praise God. And we are going to end this year with Him. We better lose anything. We better lose everything, but not to lose God. Praise God. Ni heri upoteze chochote ambacho unaweza ukafikiria kinafaa kuliko umpoteze Mungu. Because having God, it is having everything. Praise God. Hallelujah. Maisha yako ukiongozwa na Mungu ni kusema utaenda ufike mahali unafaa ufike. Ukiongozwa na Mungu ni kumaanisha utakipata chochote ambacho unastahili kuwa nacho. Praise God. Another ka subtitle, weka kadash down that title. Go, one, we are going to, nimesema closing the year with God. One, God's sovereignty. With God's sovereignty. That He guides our times. He is a sovereign God. In the book of Psalms, that 1 verse 15, and Ecclesiastes chapter 3 verse 1. Ni vizuri tutambue ukuu wa Mungu. Ni vizuri tumuelewe Mungu kwa jinsi alivyo mkuu, kwa jinsi alivyo wa maana kwetu sisi. Praise God.
Amen.
In the book of Psalms, that 1 verse 15, the Bible says, Matthew, you are too slow. Tusome sisi wote Matthew 31 verse 15. One to go. Psalms 31 verse 15. Si tusome na nguvu.
The course of my life is in your hands.
The course of my life is in your power. Another version inasemaje? Deliver me from the power of my enemies and from my persecutors. Hallelujah. David alikuwa anajua siri moja. It is only God who can enable me to succeed in each and every battle. I know many other challenges. Changamoto ni nyingi, mahitaji ni mengi, vita ni nyingi, lakini Daudi alisema hour by hour I place my days in your hands. Praise God. Tunaingira mwaka mweru, lakini Daudi alisema muda kwa muda, hour by hour, I place my days in your hands. Say from hands Out to get, save from the hands out to get me. Yaani kuna mikono imenyooshwa ndio ikuangamize. Kuna silaha zimetengenezwa ndio zikuangamize. Kuna magonjwa yameandaliwa ndio yakuangamize. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini Daudi alisema nini? My times are in thy hands. Deliver me from the hand of my enemies. Because enemies are there. Na maadui hatutasema hawatainuka. Maadui wa hatima yako ni lazima watainuka. Maadui wa maisha yako ni lazima watainuka. Lakini Daudi alisema nini? Nitajiweka mikononi mwako, siku zangu zote za maisha yangu, ndio unielekeze. Na ndio uniokoe kutoka kwa maadui na wale ambao wanaoniinukia. Tukienda kumalizia mwaka huu, ni vizuri ujue you recognize God's sovereignty, that he is the only one who can deliver you from the hands of your enemies, who can deliver you from the forces of diseases, from the forces of poverty, from the evil powers, from the evil kingdoms, from the limitations. Hallelujah. Our God is great. Our God is powerful. Our God is the great I am. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Ecclesiastes 3 verse 1. Siku za maisha yangu ziko mikononi mwako, uniokoe mikononi mwa adui zangu na wale wanifuatiao. Wanifuatiao. Ecclesiastes chapter 3 and verse 1. Kuna wakati kwa ajili ya kila jambo, nayo majira kwa kila tendo chini ya mbingu. That means there is an opportune time to do things, a right time for everything on the earth. Tushughulikie hapo kwa message. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Nataka utu, okay. There is an occasion for everything and a time for every activity under the heaven. We don't have our own time. Praise God.
Amen.
And for that, we are not supposed to waste time. Na mtu mwingine akasema, there is no way you can waste the time. You waste your destiny. You waste yourself. You waste your life. Time is scarce. Time is limited. But you alone, you are the only person who can plan your life that you may succeed in this life. And you can only succeed in this life by giving your life, by giving your time, by giving your minutes into the hands of the Almighty, the owner, your owner, your creator, the sovereign God. Praise God. Point hiyo ingine, reflecting on his faithfulness. Reflecting on his faithfulness. That is, look back on how God led you, provided for you, and what through you and through challenges. Reflecting on his faithfulness. You look back on how God led you, provided, and worked through challenges. One, it is good you reflect on his faithfulness. Our God has been so faithful. For the whole of year 2025, we have seen the faithfulness of our God. Praise God. Imagine kuna wakati ulikuwa unahitaji chakula na Mungu alikupea. Imagine kuna wakati ulifika mwisho, lakini wewe hakukuwa na mbele wala nyuma, lakini Mungu ambaye is a miracle worker, he worked miracles for your sake. Praise God. Reflect on his faithfulness. He has been so faithful for you. Praise God. Mimi nakumbuka wakati wa corona vile watu wakiwekwa kwenye oxygen walikuwa wanalipa pesa mingi, na nikaona hii hewa tunaipumua without any payment. Najua our God is so faithful. Mimi nimeona watu wengi wakichangiwa ndio wapelekwe hospitali, na mimi nikijiangalia naona niko mzima, namwambia Mungu, you are so faithful. Mimi nimejiona nimekula, nimekunywa, niko na mavazi, niko mahali naita kwangu, namwambia Mungu, you are worthy to receive my praises. You are so faithful. Praise God. Our God, yani God has been providing for us. Mungu ametuongoza, Mungu ametuelekeza. Ulikuwa uishe, ulikuwa uangamie, ulikuwa umalizwe na magonjwa. But the whole of that year, mkono wa Mungu ukawa pamoja na wewe. Mungu amekupigania, Mungu amekushindania. And that is why tunapoingia kumwabudu, unafaa kumwabudu ukimaanisha. Praise God. Tunapoenda kumsifu, unafaa kumsifu kwa moyo wako wote.
Hallelujah. He's so faithful. Praise God. Another thing, surrender your future to Him. Surrender your future to Him. That is, trust His plans for the new year. Because He has been so faithful in your life for the year 2025, surrender your life to Him. Praise God. Trust His plans for you in the year 2026. That one you are going to read in the book of Jeremiah 29 verse 11 and Proverbs 16 verse 9. Jeremiah 29 verse 11 and Proverbs 16 verse 9. Surrender your future. You have a future. You have a destiny. You have where you are going. But if only you can surrender your life to Him, that is the single moment you will succeed. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Surrender your future to Him. He is so faithful. The Bible says, "For I know the plans I have for you, says the Lord. They are plans for good and not for disaster, to give you a future and a hope." Praise God. When we talk about surrendering our future to God, because He's the master plan of our lives. Hallelujah. He is the only one who has the good plans for us. He is the only one who plans to give us a good future and a hope. Mahali ambapo tunaonekana kuwa hopeless. That is why if you are planning to see the year 2026, surrender your future to God. Surrender that year to God. Praise God. In the book of Proverbs 16 verse 9, Proverbs 16 verse 9, the Bible says, "We can make our plans, but the Lord determines our steps." Another version. We can make our plans, but the Lord determines our steps. If God is the one who determines our steps, after we plan our future, then we must surrender our life before Him. We must surrender our plans, our visions, our goals, our destiny in His hands. Praise God. A man's heart deviseth his way, but the Lord directed. In their hearts, humans plan their course, but the Lord establishes their steps. It is only God who can establish your steps. I know we have many resolutions, we have many plans, we have many desires, but surrender your future to your God because He has good plans for you. The plans to give you a future and a hope. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, in another title, a call to commitment. A call to commitment. Joan, a call to commitment. A call to commitment. Point number one, renew your trust. Renew your trust. That is, align your plans with His purpose. A call to commitment. One, renew your trust. Align your plans with His purpose. A call to commitment. When we talk about renew your trust, we have been trusting God. And for sure we know He's faithful. Now we must renew our trust. Hiyo ni kumaanisha tulikuwa tunamtambua, tulikuwa tunamwaminia maisha yetu na tumeona ya kuwa yeye ni mwaminifu. Si tumwamini hata zaidi, si tumwaminie hata zaidi. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu tukijielekeza sisi wenyewe, we don't have anyone who will establish our steps, who will order our steps, who will make our plans to be fulfilled. Hallelujah. Now we must renew our trust in Him. Praise God. Hatusemi hatutafanya kazi, hatusemi hatuta tumainia mambo mengine, lakini vyema tukajua ya kuwa if only we can renew our trust in God, He will enable us to align His plans with His purpose. Because he akona purpose, akona kusudi na wewe, na wewe ni lazima mipango yako iandamane na kusudi lake. Praise God. Kuna kitu nilikuwa nafikiria Most of the time tunataka kumjua Mungu ndio apate kutubariki ama ndio tupokee baraka zake. But that is not God's purpose. God's purpose it is to know him. Sijui kama ni jana ama ni juzi tulikuwa tunaongea na Eli and he was singing a song ambayo amecompose, na alikuwa anasema, "I know I'm a prince and I know I'm a son of a king." Praise God. Na wakati tulikuwa tunachambua yale maneno tukasema, if only you can grow and understand God to a point ya kujua you are a prince or a prince, a princess, then you cannot hesitate to stand before your maker, to stand before the king, to receive whatever you need. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. That is when you align your plans to his purpose. Kwa sababu ana makusudi juu yako na wewe uko na mipango ambayo uko nayo. Ile mipango ni lazima ukaiegemeze kwa makusudi yake, na hapo ndipo utapata kusucceed in this life. Usijiongoze na usijielekeze. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Hatutamjua Mungu ndio atupee kile ambacho hatuna. Tutamjua Mungu kwa kuwa yeye ni Mungu. Yaani tutikwĩrutanĩria kũmenya Ngai nĩgetha twamũkĩre kĩrĩa tũrenda kuma kwĩ Ngai. Tũkwĩrutanĩria kũmenya Ngai ta ũrĩa we arĩ Ngai. Mwathani agocwo. Praise God. Another point, pursue righteousness. That is, walk in his ways. Pursue righteousness. That is, walk in his ways. Psalms 119 verse 1 to 3. Psalms 119 verse 1 to 3. When we talk about pursuing righteousness, or when we talk about walking in his ways, that is his desire. He created human being, na wenye tulikuwa nao in the course of the week tuliona binadamu Mungu amemuumba na akaacha kidogo tu kumfanya kuwa kama malaika. We are very great. Praise God. And he saw the seed of greatness within us. He planned us to be victorious. But it is only moment that when we walk in his righteousness, when we walk in his ways, tutakapofanyika kuwa kama ilivyo makusudi yake, hapo ndipo tutakuwa successful in his plans. Praise God. Prudent, Bwana asifiwe. Haya, tusome sisi wote.
Blessed are those who walk.
Na tusome na sauti.
Blessed are those whose walk ways are blameless.
Blessed, kubarikiwa kwa Kiswahili. Blessed are those who ways are blameless, who walk according to the law of the Lord. Praise God. Mungu ako na haja na kutembea kwako. Hata kama you present the desires na maombi, Mungu anaangalia mienendo yako. Heri wale walio wadhaifu katika njia zao, waadilifu, not wadhaifu. Heri wale walio waadilifu katika njia zao, wanaoenenda katika sheria ya Bwana. Ondoa Kiswahili, tutumie hiyo Kizungu. Hiyo Kizungu inaigiko sawa. Blessed are those who ways are blameless. If you walk blameless before the Lord, if you are not to be blamed, if you are not to be judged, if hakuna kitu, hakuna mienendo umeenenda nayo ambayo itakayofanya uhukumiwe, wewe ni mbarikiwa. Praise God. Kitambo usimame kuomba baraka, already wewe umefanyika kuwa mbarikiwa kwa kuenenda na mienendo ambayo inafaa mbele za Bwana. Mwathani agocwo. Ũtanathiĩ gũtetia Ngai nĩkĩ atakũrathimĩte na nĩkĩ atagũkinyĩirie kĩrathimo, nĩ wega ũmenye gũthiĩ na mĩthiĩre mĩkinyanĩru gũgũtuaga mũrathimwo wa Jehova. Then kuenenda na njia ambazo zimekamilika zinakufanya kuwa mbarikiwa wa Jehova. Verse 2. Who walk according to the law of the Lord. Blessed are those who keep his statutes. Eh? State, eh?
Statutes.
Status. Macharia tuthome ile. Statutes. Statutes. Haya, weka kizungu ingine, ujaribu kujificha hapo kwa hiyo kizungu. Haya, weka nini? Weka Amplified. Please. Joyfully are those who obey his laws And search for him. Okay. Blessed and favored, wacha tutumie hii. Blessed and favored by God are those who keep his testimonies. You keep the testimony of God. You keep on knowing that to be alive today, kuwa na afya njema, kuwa umesimama leo, huu ni muujiza Mungu amekutendea. Kuwa umekula na umepata mavazi, huu ni muujiza Mungu amekutendea. Kupata kuona siku hii ya leo ni muujiza amekutendea. Na hiyo maandiko inasema blessed and favored, ambaye amebarikiwa na ambaye amepata kibali mbele za Bwana ni yule ambaye ana keep his testimonies and who consistently seek him and long for him with all their hearts. Yaani wale ambao, naweka Kiswahili kidogo, wale ambao wanaomtafuta huyu Mungu kwa mioyo yao yote. Hallelujah. Praise God. Matthew nduhutie. Heri wale wanaozishika shuhuda zake, wamtafutao kwa moyo wao wote. Verse 3. Uweke na Amplified. Wasiofanya lolote lililo baya, wanaoenenda katika njia zake. That is a call to commitment. They do no unrighteousness, they walk in his ways. Hawafanyaki mambo yote ambayo ni maovu, lakini wanaenenda na mienendo ambayo inamfurahisha Mungu. Wanaenenda na mienendo ambayo inamtukuza Mungu. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Another point, share his love. That is reflect Jesus to others. Share his love. Reflect Jesus to others. Matthew 5 verse 16. Share his love. Ni matamanio na mapenzi ya Mungu kushiriki upendo wake kwa wengine, kuwafanya wengine wamjue kama vile wewe mwenyewe unavyomjua. Praise God. In the book of Matthew chapter 5 verse 16, the Bible says, "Let your light shine before men in such a way that they may see your good deeds and moral excellence and recognize and honor and glorify your Father who is in heaven." Tusome sisi wote pamoja. Wacheni tusome wote kwa pamoja. One, two, go. Let your light shine. Whose light? Your light. Not God's light, your light. Let your light shine before men. Wacha ile nuru iko ndani yako ing'ae mbele ya wanadamu. Aha. That they may see your good deeds. Yani waone matendo yako mazuri, waone mienendo yako mizuri, waone your moral excellence and recognize and honor and glorify your Father who is in heaven. Yaani kupitia matendo yako na mienendo yako, watakaoona ule mwanga watapata kumshukuru na kumtukuza Baba yetu aliye juu mbinguni. That is to share his love to others. And we reflect Jesus to others. Reflect ni kusema wewe una mienendo yako na katika tabia zako una reflect Jesus. Unafanya kama ilivyo matamanio kwa Yesu. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. As we close the year, may God's presence guide us into the new year. Mimi naomba uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu ziwe pamoja nasi tuendapo kufunga mwaka huu, tuendapo kumalizia mwaka huu, kwa sababu Mungu amekuwa mwema na mwaminifu kwetu. Ni vizuri uwepo wake ukaenende pamoja nasi, ni vizuri wema wake akauzidishe juu ya maisha yetu. Hallelujah, praise God. Tukienda kumalizia, another title, subtitle, that is God's renewal in the new year. God's renewal in the new year. God's renewal in the new year. As we plan to enter into the new year, you must be renewed. You will not experience the new year unless you are renewed. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Muda na wakati utasonga, na Wednesday tutavukisha mwaka na tutasema we are in the new year of 2020, 2026. That is right. But are you renewed? Hallelujah. Are you renewed? What have you done to be renewed? Praise God. Umefanyika kuwa kiumbe kipya. Umebadilishwa. Hallelujah. How Are you planning? Because now, as we plan to end the year, you are supposed to be in deep plans that which enable you to be renewed. We are talking about God's renewal in the new year. Haya. Hiyo ni subtitle Kadash or point number one. God's new work. God's new work. God's new work. He makes all things new. God's new work. He makes all things new. We are going to read in the book of Isaiah 43 verse 19 and Revelation 21 verse 5. God's new work. He makes all things new. Vile Mungu atakavyofanya mwaka ambao tunaingia kuwa mpya, hivyo ndivyo anafaa kukufanya kuwa mpya. Anafaa kurenew mambo ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Praise God. In the book of Isaiah 43 verse 19, the Bible says, in the book of Isaiah 43 verse 19, listen carefully. Hebu sikiza kwa makini. Sikiza kwa makini. I am about to do a new thing. This is God. Listen carefully. I am about to do a new thing. Kunalo jambo jipya naenda kulitenda. Na hili jambo jipya litamtendekea yeye ambaye amejitayarisha kulipokea. Halitatendeka automatically, lakini litatendeka kwa yule ambaye he or she is ready to receive it. Praise God. Si tunangojea mwaka mpya. Si tutaenda kuvukisha mwaka. Praise God. Wengine tupige nduru, mimi naomba hiyo siku mvua inyeshe vizuri ndio raha zipungue. Eh? Ananiambia mvua isinyeshe. Sawa, mapenzi ya Mungu itendeke. Lakini ndio raha zipungue. Kuna Wakristo wataenda club kuvukisha mwaka na watakuwa wamezikwenda kuzikwenda. Lakini kuna mwenye anajua I need a renewal. Ninafaa kufanya kiumbe kipya. How can you enter into the year 2026 with the old version of yourself? That old version, hata hizi kompyuta tunazitumia, tunaziupdate. We, lala kabisa.
Yes.
Wewe lala kabisa. Si kompyuta zile tunazitumia, si huwa tunaziupdate ndio zi function the way they are, zinafaa ku function.
Yes, sir.
Si hata gari tunazipelekanga service. Praise God. Mbona wewe unataka kuvuka mwaka wa 2026 with your old version? Praise God. Work on how God, Mungu atakurenew. Ukiingia into the new year, uingie ukiwa a new creature. Uingie ukiwa na new visions. Uingie ukiwa na new goals. Uingie ukiwa na a new ambitions. Praise God. And 2026 ukiingia ukiwa renewed, kuna mambo mazuri na mapya itakutendekea. And that is why maandiko inasema listen carefully. Yaani kusema listen carefully ni kusema hebu sikiza na usikize kwa makini. Sikiza na usikize ndio uelewe. Mungu anasema nini? I am about to do a new thing. Kuna jambo jipya nataka kulifanya. Now it will spring forth. Will you not be aware of it? I will even put a road in wilderness, rivers in the desert. Wewe maisha yako imekuwa kwenye jangwa. Mungu anasema kuna njia anafanya kwenye hiyo jangwa. Praise God. Umekuwa umekaukiwa, jangwa ni pahali pa ukavu. Maisha yako umeishi maisha ya kukaukiwa, maisha yako umeishi kupigana na dhambi, lakini kwa hiyo kajangwa kuna njia Mungu anaifanya, na njia itakuconnect ufike mahali unafaa ufike. It is the means itakaa kufikisha mahali unafaa uende. Hallelujah. Rivers in the desert, that means God will provide whatever you are in need of in that place ambayo unamhitajia. Praise God. But this is the only moment when you get to be renewed. Kuna mambo hutapokea with your old version. Praise God. Si niliwafunza about an eagle. Na nikasema an eagle inakaanga miaka 40. Na ikifika miaka 40 imezeeka sana. Na miaka 40 ina decide whether it will, ni kukufa itakufa ama itajirenew. Itajifanya kuwa upya ndio iendelee miaka ingine 30, kwa sababu most of the eagles yenye imekubali ku undergo the renewal inakufaka na miaka 70. Lakini at the age of miaka 30, that is why tukiwa ushago tulikuwa tunasema wewe kuleta kaigogo. Tutu igogo mara yakinya miaka 30 nirikaga renewal.
Praise God. Wenye wamefanya the history of an eagle wanasemaga ikifikisha miaka 30, the beak imekuwaga imegrow na imezeeka mpaka haiwezi ikachukua kitu ya kukula ikule vizuri, kwa sababu the beak hata mpaka imejikoya. Praise God. The crows imeboeka, zimegrow zikaboeka, hata kushika kitu ni ngumu, kwa sababu zingine zinakaa hivi, zingine zinakaa hivi. Haya mabawa hata iwezi kupiga hewa vizuri, kwa sababu ile mabawa imezeeka. Yani ile eagle at the age of 30 iko kwa its old version. It is not, yani unless I plan for a renewal, inakufaga ikiwa na miaka 30. Lakini wakati imeplan for a renewal, inafanyaka hivi, wacha nikuelezee. And I know you know, let me remind you. Inaendaga in the wilderness. Inatafuta a dry place, a safe place. Inatafuta kijiwe. Through that stone, inagongesha the beak kwa uchungu mwingi sana mpaka the beak inang'oka. Ina take time, beak igrow tena. Beak ikiendelea kugrow, inagongesha the claws zile mzee kwa uchungu mwingi sana zinang'oka na zingine zinapewa chance ya kugrow. Ikimaliza hapo, with the help of the claws and the beak, inang'oa zile feathers zote, inakaa haina any feather and inangojea zingine zigrow. Hapo iko lonely, pale iko na njaa, lakini after that process inatoka pale ikiwa kasichana ka 19. Praise God. Ilienda pale ikiwa mama mzee, mama mwenye ako amefika menopause, lakini ikitoka pale inatoka ikiwa kasichana ka 19. Yani that renewal inapea iko another 30 years. Iko anakufa na 70 years. The renewal ndio inaifanyaga a new thing ikutendeke. Praise God. Wacha kuwa lazy kwa sababu ulimaliza shule. Praise God. Renew your mind. Hebu tusome maandiko in the book. Before tusome hiyo, tuweke Revelation 21 verse 5. Mungu analitenda jambo jipya. Anasema, "I'm about to do a new thing." Kunalo jambo jipya naenda kulifanya. Tusome sisi wote Revelation 21 verse 5.
And he who
And he who sits on the throne, who?
Said,
And he who sits. Who is he? God himself. "Behold, I am making all things
new."
Mungu mwenyewe anasema, ninaenda kufanya mambo yote kuwa mapya. As you plan for a new year, plan yourself to be renewed. Praise God. Also he said, "Write, for these words are faithful and true." Lakini yenye nataka, "Behold, I'm making all things new." Mambo yote nafanya kuwa mapya. If you want to see someone who will succeed in 2026, ni mwenye ame renew, ame undergo the renewal process. It is painful, it is challenging, but it will give you a chance to receive more of God's blessings. It will give God a chance to do a new thing in your life. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Another point. The renewal, renew your mind. Renew your mind. Align your thoughts with God's truth. Renew your mind. Align thoughts with God's truth. With God's truth. Romans chapter 12, verse 2. When we talk about the renewal, when we talk about to renew your mind, in the course of the week, kwa wale ambao huwa wanatembea hapa, in the course of the week, kuna mambo mengi huwa tunajifunza kwa hao wawili ama watatu. Na this week tulisema you are your own thoughts. You resort to your own thoughts. What you engage your mind to think about, that will define you. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Na tukaongea about the thought process. Tukasema mtu ni nani nitapeana mfano na yeye hapa? Mtu mmoja akuje hapa nipeane mfano na yeye. Kuja Shani. Vile wamekataa. Waangalie wafanyie hivi lakini usiongeleshe. Mtu anakuanga hivi. Praise God. Now you see anaitwa Shanice. Praise God. Shanice Ndio kitu ingie kwa mind yake, ni lazima macho yake ione. Tunaitaga ni lazima a interact na what we call stimuli of the surrounding, what is happening. Praise God. Kenye ameona ndio kinaingiaga in her mind. Praise God. Ndio ana feed mind nacho. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Na hapo tukasema kenye unaona kina kudefine. If you watch pornography, pornography will define you. If you watch something productive, something adding value in your life, that will bring the renewal of your mind. That helps you to align your thoughts with God's will, with God's purpose. But when you take a wakati unajitawala wewe mwenyewe na una watch mambo ambayo haifai, kile unafeed ndani yako ni kile ambacho kinakubomoa. Unasaidia shetani kukuangamiza. Praise God.
Amen.
So kenye shetani anaonaga na huku ndio kina that image ndio inaingia kwa mawazo yake. Nayo mawazo yake kenye ikianza kuwaza inashikwa na feelings. Praise God.
Amen.
Hiyo tukapeana mfano tukasema kama ni kijana ameona msichana. Si amemuona na akaona huyo msichana ako sawa. Si ameona maumbile na something ika click on his mind. Praise God.
Amen.
Mnaniangaliaje vibaya? Ikiclick on his mind, anaanza kuwa na ka feeling juu ya the opposite sex. That ka feeling kanafanya atake an action. Tuandike hivyo Joylin. Ya kwanza ni stimuli. Ya pili inaingianga kwa thoughts. The thought from the thought inaingianga kwa feeling.
Links.
Eh? Ati umesemaje? Feelings. From the feelings inaingia kwa action. From action inakuwa ni kama zoea. Unazoea kufanya yale, inakuwa ni ka habit. From the habit inakuwa it is your character. From the character, that is your life. Hiyo ndio tunaita destiny. So imagine umefanya ka mistake kamoja tu, ukafit your mind, your thought with an evil image. Praise God.
Amen.
The whole process itakuwa corrupted. But when you align, when you renew your mind and align your thoughts with God's truth, hapo ndipo unatokezea ukiwa a very successful person. Praise God. We are talking about the renewal of the mind. And tusome sisi wote in the book of Romans 12 verse 2. 1, 2, go. Ongeza sauti, 1, 2, go.
Do not be conformed to this world.
Oi, tusome na tuweke sauti. 1, 2, go.
And do not be conformed to this world with its, but be transformed and progressively changed.
Haya, tubadilishie hiyo, tusome. Wacha tusome NIV. Tusome NIV, 1, 2, go.
Do not conform to the patterns of this world, but be transformed by the renewing of your mind.
But be transformed by the renewing of your mind. Don't copy the patterns of this world. Jana nilisikia my wife akicheka kwa sababu sikukuu majenzi walikuwa wamevaa t-shirt zinafanana wote. Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Sasa si we as Christians tunafaa kuwa na matisho kama hiyo. Jolina amesema sawa, iko sawa. Ya dress ya si hata Eric uko na tisho kama hiyo. Ah, hauna. Ni John yako nayo? Hauna. Macharia uko nayo? Macharia James. Do not conform to the pattern of this world. This world is meant to be destructed. Do not conform to its pattern, but be, hebu weka nini KJV ndio tusome na ye, but be ye transformed by the renewal and be not conformed to this world, but ye transformed by the renewing of your mind.
Mind.
Let your mind be renewed. Ndũngĩikara wĩciragia tũrimũ, ndũngĩikara wĩ limited na gwĩciria. Praise God.
Amen.
If you ukipea your mind nafasi ya kufikiria, at least ita provide kenye utaongea kwa kinywa chako. Praise God. Wacha akili zako zifanye kazi.
Don't be lazy. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. One, you need to know, you need to prove what that is good, one, acceptable and perfect will of God. The will of God, the good will of God, the acceptable will of God, and the perfect will of God. You'll only prove it by the renewal of your mind. Praise God.
Amen.
Isaiah 1 verse 18 inasemaga aje? Ukaitoshire. Isaiah 1 verse 18. Naenda kumalizia, wacha kulala wewe. By then niko na point moja tumalizie. Tusome hiyo Isaiah 1 verse 18. Isaiah 1 verse 18. Ha. Huyo ndiye Isaiah. Huyo sio Isaiah 1 verse 18. Bwana Yesu apewe sifa. We make our mind to grow. Tusome sisi wote. Come now and let us reason together. If God reasons, si Mungu anasema come now and let us reason together. If God reasons, why don't you give a chance to reason? Praise God. Where if God is calling you that we may reason together, saith the Lord.
Amen.
Na anasema though your sins be as scarlet, yani mangĩkorwo mehia maku me matune ta gakara, they shall be as white as snow. Though they are red like crimson, I will make them as white as snow.
No.
Lakini maandiko inasema come now, let us settle this, says the Lord. Nataka hiyo reason. Though your sins are like scarlet, come and let us reason together. Praise God.
Amen.
Renew your mind that you may get to be reasoning according to the will of God. That you may align your thoughts to the purpose of God. Ya mwisho ni spiritual growth. Spiritual growth. Draw close to God. Spiritual growth. Draw close to God. James 4 verse 8. When we talk about the spiritual growth, if umezaa mtoto na amekataa kugrow, tunamwitaga aje? Kabuda. Tukizaa mtoto akatae kugrow, unamuita kabuda. Matthew. Ukizaa mtoto akatae kugrow, unamuita, anaitagwa aje? Sasa imagine umezaliwa kiroho na hujakuwa ukigrow kiroho. Spiritually unakaa kama kale katoto. Praise God.
Amen.
Maandiko inasema draw watu wa KJV.
Nia.
Hiyo huo unaekea mashaka. Come near to God and he will come near to you. Come near to God and he will come near to you. Wash your hands, you sinners, and purify your hearts, you double-minded. To grow spiritually ni kusema umeacha dhambi, umeacha uovu, umekuwa powerful, umekuwa strong. Bwana Yesu apewe sifa. Uko sawa kutumika na Mungu, uko sawa kuaminiwa karama na kipawa cha Roho, uko sawa kuaminiwa upako wa Mungu. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na hiyo ndio tunaitaka the spiritual growth. Hii ndio the last sermon of the last Sunday of the year 2022, 2025. Yaani tumesema closing year with God. Na tukapeana some points there. Ya pili tukasema a call to commitment. Tukasema you must remain committed to serve God. Na ya tatu, God's renewal in the year, in the new year. Praise God. As we close this year, may God renew us for his purpose. May God renew us for his purpose. May God renew us for his purpose. As we close 2020, 2025, may God renew us as God plans to give us a chance to see 2026, the new year.
May God renew us for his purpose. Go before the Lord. Mwambie Mungu ni asante.